Na mama.
Njoo baba. Haya. Nimekuita mwanangu hapa. Nimekuita mwanangu, yale ulionihadisia kama mama, mimi nataka niende mjini. Yule ambaye rafiki yangu nilomaliza naye kule jeshini, wazazi wake wako Dar es Salaam hapo. Kwa hiyo hata kama nikienda Dar es Salaam, wazazi wa rafiki yangu wapo, kwa hiyo pakufikia ninapo. Sasa nikatafakari, nikaona nikamwendea Babu Chala mpaka shambani kwake.
Leo hiyo
Nimemkuta leo, nimemkuta, nikamwelezea kila kitu, na mtoto wake yupo kaja.
Lakini labda nikwambie moja ya malengo yangu ambayo yamenifanya niwekeze huku nyumbani, jambo kuu ni kutembelea hii miradi, ndio kilichonileta, ambayo wewe ni msimamizi mkuu wa haya maeneo. Lakini jambo la pili hapa ninachotaka kufanya, idea yako ya kusema vifaa vya ujenzi ni nzuri, lakini ninachotaka mimi hivi vifaa vya ujenzi hapa kuwe na duka kubwa, duka ambalo kama watu wataanzisha maduka yao madogo madogo, vitu waje kuvichukua hapa. Lakini pia ninachokitaka kukifanya, ili eneo nataka pia nijenge makazi ya kuishi, na ile nyumba yako kule tukishamaliza tunamweka mtu anakaa, ili baba yao kae hapa, ili watu wakija wewe unakuwa unasimamia hapa, na huku nako nakuwa tunaingiza chochote.
Barabara. Hapo sasa mwanangu umelenga. Maana hapa tukipaacha bila mtu tutakuwa tumevuna mabua tu.
Ndiyo. Nilikutana naye asubuhi kipindi natoka mazoezini, Babu Chela na mtoto wake. Nikasalimiana nao. Eti alikuwa amenisahau. Ila nimemkumbusha, akanikumbuka, anasema "Ah, nimekukumbuka." Nikaona ndiyo, kwa sababu si unajua mamangu, unajua wakubwa huwa hawatambui wadogo. Ila wadogo kwa sababu wanakuwa wanawatambua wakubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tumesalimiana pale, basi nikaachana nao, nikaendelea safari zangu.
Sasa hapa we cha msingi utoke hapa uende kwa Madebe kule ili mwende mkaongee kwa kina mwanangu.
Ni sawa mama, lakini si umeshaongea naye kila kitu?
Mimi nimeshamaliza kila kitu.
Basi haina shida, nikamsikilize naye, kama itakuwa ni riziki yangu basi tamsaidia.
Na lazima itakuwa riziki yako mwanangu tu.
Tashukuru sana mama.
Tuzidi tu kuomba Mungu basi.
Haya, ngoja niende kwanza nikaa nikamsikilize.
Na mimi naamini sasa tukiwekeza hivyo ndio ule mpango wako wa kutaka mimi nioe utakuwa umekaa sawa kabisa. Maanake hata wajukuu watakuja kufurahi hapa nyumbani. Sijui unaelewa?
Sana sana.
Haya, haina shida baba.
Hapo nakuunga mkono.
Sawa.
Kwenda mjini. Bibi, na mimi nataka kwenda mjini. Bibi, bibi.
Jamani. Bibi, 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 bibi nyingi. Haya, wewe uko mjini unataka kufuata nini?
Nataka kwenda na mjomba.
Unaenda na mjomba wako? Kwanza alikwambia mjomba wako anaenda mjini nani?
Mimi nimesikia.
Umesikia? Sawa. Mjomba wako anaenda mjini. Mjomba wako anaenda mjini kututafutia. Hana atakuhangaika kibarua huko akapate kazi na sisi tubadilishe maisha. Wewe unaona kila siku ugali na bamia. Kila siku. Na sisi tubadilike mjukuu wangu.
Yule Nyamkumba si unamtambua?
Ndio.
Alafu yule kijana tuliyemuona kule akiwa anafanya mazoezi yule.
Ah, ndio ndio.
Sasa Nyamkumba alinifuata akiwa mnyonge sana. Anasema mwanawe yule amesoma, ana vyeti vyake, anaishi hapa kijijini, hana cha kufanyia vile vyeti. Hivyo anaomba basi ikiwezekana utakapotoka hapa umchukue ukaishi naye kwenda mjini huko akatafute kibarua. Mimi nikamwambia hilo limeisha. Nimechukua dhamana mimi ujue. Nikamwambia hilo limeisha. Najua wazi ya kwamba wewe ni mwanangu na nitakalokuambia huwezi kunipinga.
Wewe unaona raha mimi kila siku mimoshi hapa. Sasa wewe ukae kimya. Sasa wewe kama unanikera sasa wewe bibi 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 bibi.
Bibi, mbona ugali hauivi? Mimi na njaa.
Sasa hivi utaiva ugali hapa. Kesho katafute kuni, kuni na zingine hapa ndogo hizi mjukuu wangu.
Mimi nikushukuru baba.
Ndiyo.
Na niseme kwamba hilo limeisha kwa sababu wewe ulishabeba dhamana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mimi nitajitahidi kufanya pale ninapopaweza. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hilo litaisha na mimi nitamsaidia.
Sawa sawa. Mimi nishukuru.
Haya, asante pia.
Haya bwana, wanasema kuna watu wamezaa na wengine wamejisaidia. Mke wangu alizaa.
Ndio anavyosema huku. Basi haina shida babangu, limeisha.
Haya haya.
My passion, my passion, my passion, my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba.
Odi. Odi.
Karibu ndugu yangu. Ndiyo ndugu yangu. Kwanza nimeambiwa kwamba unahitaji uende mjini kwa sababu ya elimu ulionayo, na baada ya kumaliza masomo sasa ni wakati sahihi wa wewe kutafuta riziki. Mimi hapa nina shida ya kukuuliza maswali mawili matatu, lakini utanisamehe ndugu yangu. Swali la kwanza, ni kipi ambacho wewe unahisi ukienda mjini itakuwa ndio njia ya kwanza wewe kukuingizia riziki?
Mimi nimesoma.
Ndiyo.
Na elimu yangu ni ya kidato cha sita. Baada ya kumaliza elimu ya kidato cha sita nikachaguliwa kwenda kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Manake ni kwa mujibu wa sheria.
Ndiyo.
Nashukuru nilimaliza mafunzo salama, lakini mategemeo yangu yalikuwa baada ya kuhitimu mafunzo yale niweze kupata ajira, tegemeo langu. Lakini majibu yamekuja, sikufanikiwa kupata ajira. Hivyo basi, kwa elimu yangu ya kidato cha sita na kwa uzoefu nilioupata, naweza kufanya kazi yoyote.
Sasa swali la pili nataka nikuulize. Kutokana na uzoefu wako wewe na jinsi unavyojitathmini, ni eneo gani ambalo wewe unalimudu zaidi ambalo tukifika mjini tukalisimamia unaweza kuwa mkombozi wa maisha yako? Kwa sababu mji una mambo mengi. Mjini kule unaweza ukatoka huku na fani labda ya ukulima ukaenda kule ukawa mpishi. Ndio mji ule ulivyo, kuonesha kwamba una mambo mengi. Kwa hiyo nataka nijue kitu ambacho kwako wewe ni kipaumbele ambacho unakimudu kwa 100% Unaweza ukakifanya na mimi nikakusimamia.
Mimi naweza kufanya kazi yoyote.
Hapana. Usiseme unaweza kufanya kazi yoyote. Mimi nataka kitu ambacho wewe unakimudu, kazi ambayo wewe unaimudu zaidi. Mji una mambo mengi ule shehe. Huwezi kusema kwamba unaweza kufanya kazi yoyote, hapana.
Kwa kuwa nina mafunzo ya jeshi na nimehitimu vizuri, basi naweza kufanya kazi hata ya ulinzi.
Sawa. Sasa mimi nikuhakikishie kwamba nimelipokea swala lako na mimi nitakuchukua na kukupeleka mjini. Na panapohitajika kukusaidia nitakusaidia kwa kadri mimi ninavyoweza. Kikubwa tu fuata kilichokuleta mjini. Umeelewa ndugu yangu?
Ndio.
Haya, kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, tutaondoka wote.
My passion, my passion, my passion, my passion, donda la moyo nahitaji tiba.
Habari za saizi?
Salama, vipi hali?
Salama.
Karibu.
Asante. Samahani, nisaidie mikate ya 1000 na sabuni ya 500 ya unga. Nipe hiyo sabuni ya 500 hapo. Itatosha? Hamna, inatosha. Saidia chenchi.
Na mimi naomba nihudumie.
Ndio.
Naomba tambi na sabuni. Sabuni ya unga 1000 na mfuko. Naomba na chenchi.
My passion, my passion, my passion, my passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako sio.
Basi mimi niwatakie safari njema. Mwenyezi Mungu awatangulie, mfike salama jamani huko mwendako watoto wangu.
Nashukuru mama. Na mimi niwatakie tu maisha mema. Mkae vizuri, nitawamisi sana. Nasri, ukae vizuri na bibi eh?
Sawa.
Msaidie bibi. Mimi nakwenda lakini nitarudi. Sawa eh?
Sawa.
Haya. Hivyo nashukuru mamangu, ila nikifika tutawasiliana ili nikupe taarifa nini kinachoendelea.
Baba, si wanijua mamako mimi sina simu. Hizo taarifa nitazipataje baba yangu?
Mimi nafikiri mama, kuhusiana na simu hilo sio shida. Mimi nikifika kule nitaangalia namna gani kutumia simu ili uweze kuwasiliana na mwanao.
Jamani, nashukuru baba.
Nilifikisha simu kwa baba, itashindikana wewe.
Nitashukuru baba yangu yani.
Haina shida, haina shida.
Nashukuru sana.
Haya.
Haya jamani. Mimi na mwenzangu tuwatakieni kila laheri huko mwendako. Mwenyezi Mungu awafikishe salama usalimini.
Haina shida.
My passion, my passion, my passion, my passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba.
Ehe, niambie rafiki yangu Mvuoni.
Usna ndugu yangu. Yaani kuna jambo limenifika. Yaani nashindwa hata kuongea.
Jambo gani hilo tena?
Yaani wewe acha. Hivi unamjua huyo kijana anaitwa Mbwa?
Namfahamu, ana matukio mabaya sana hapa mtaani. Hakuna mtu asiyemfahamu.
Yaani ndugu yangu amenizalilisha sana sana, yaani nashindwa hata kujiangalia mimi mwenyewe. Ni kitu ambacho kinanisumbua kila siku, nashindwa hata kumwambia mtu yoyote, yaani naogopa hata kuongea Husna. Yaani nimekwambia wewe ndugu yangu kwa sababu mimi na wewe tunaelewana, lakini ilibidi nikae kimya.
Amekuzalisha na kitu gani?
Ndugu yangu, yaani jambo limenikaa hapa, najisikia kudhalilika sana, nashindwa hata nikwambiaje.
Naomba niamini, sitaweza kumwambia mtu yoyote. Naomba niambie ni jambo gani ambalo limekukuta rafiki yangu.
Ni ngumu sana, bado sijachukua uamuzi wa kumwambia mtu yoyote. Ni ngumu sana ndugu yangu.
Umeshawahi kumshirikisha babako?
Hapana. Lakini baba, yaani baba ndo kabisa, bora hata hapa angekuwepo mama.
Sasa hapo pagumu. Wewe hutaki kunishirikisha na babako hujamwambia.
Nitakwambia, lakini niache kwanza nijifikirie. Nakuamini sana ndugu yangu, lakini niache kwanza. Naweza uchungu wangu labda ukapungua kidogo. Nitakwambia tu.
Mi naona uende ukamshirikisha mama yake Ombwa. Anaweza kukusaidia kuhusu mwanae. Maana wewe mwanae anamfahamu fikra vizuri na tabia zake.
Ndugu yangu, ngoja nilifikirie jambo kwa umakini. Nitajua nifanyaje.
Sawa.
Iyelele. Iyelele. My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako sio yake, yeah. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto. Iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji